Kama amefurahi sisi kupata moja kama yeye aliyolipata jana, tunashukuru pia kwa sababu issue yetu sisi ni kufuzu.
Ye kapigwa. Ye kapigwa mjomba.
Historia ya Jwaneng Galaxy na Simba inaanza tarehe 17 mwezi wa 10 2021 kule Gaborone. Magoli mawili ya John Raphael Bocco, tukaja hapa tarehe 24 ya mwezi wa 10 2021. Goli moja la Lali Bwalya tukafikisha magoli matatu. Dakika ya 68 Ladat Wendre alifunga magoli mawili. Goli la tatu ambalo lilizima mioyo ya wanasimba wengi ni kutoka kwa Mudadhi wa beki nambari 3. Kwa mechi ya leo ni mechi ya kisasi na kisasi ni haki. Japokuwa tunapozungumza mpira lazima tuache asilimia 15 za maajabu. Maajabu ya mpira hutokea, hakuna mtu aliyekuwa anajua AFCON kama timu ya best loser inaweza ikachukua kombe. Kwa hiyo kuna maajabu ya mpira. Simba inatakiwa tupambane kwa jasho na damu ili kusudi kwenda kuwin matokeo ya leo. Umeona hata kocha anaongea maneno ambayo sio kabisa. Kocha wa Jwaneng Galaxy amesema kama tunataka tujipe kisasi, tunatakiwa tuanze kwanza kwa mtu ambaye tuko naye karibu, ndipo tufuate wao. Kwa hiyo yale maneno yameshatuingia mashabiki na wachezaji, yameshatuongezea namna ya spirit inaongezeka ya namna ya kupambana. Leo tunapambana, nadhani baada ya mechi hii, baada ya dakika 90, Umoja wa Kimataifa wanaweza wakaishuhudia Simba kutumia Benjamin Mkapa. Tunaenda kufanya unyanyasaji wa haki za binadamu. Nadhani yale magoli ya Olo ya leo tunaweza tena tukayashuhudia kwa Benjamin Mkapa, kwa sababu ukiangalia Jwaneng na mbele saba na hakuna mtu atakayezimia wala kukumbuka hata kipele.
Yale ya Horoya yale saba yale.
Tunashinda saba vizuri, tunakaa kimya. Sisi hatuwezi kushangilia robo finali, ndio maisha yetu. Sawa sana, mtu unatoka chumbani unachukua mswaki unarudi sebleni, ndio maisha ya Simba. Hawa ambao wanasherehekea robo finali ndio wao walikuwa wanatuita sisi mwaka robo kwamba tumeshazoea. Wao wanasherehekea kuingia hatua hii tangu mwaka 98 Nyerere hajafa, Yanga ndo wanaingia kwenye hatua hii. Kwa hiyo sasa hivi wanasema ni kama kipofu kaona mwezi kufika Yanga hatua hii hapa. Yanga wako kwenye performance nzuri ya dakika 90. Sio kwamba Yanga ana kiwango bora sana hata kwenye mashindano ya kimataifa. Ni mdogo. Umeona mechi ya juzi wamewanyanyasa hawa FC Belouizdad, mechi waliloga uchawi, walichinja ng'ombe, wamwaga madamu, ilizi walipa Ally Kamwe, ndio maana wakavuka hata yale masharti ya mganga. Linapofunga goli la 4 pap, Ally Kamwe ile ilizi kamshinda chali huko. Bila umahiri wa mzee Kamwe, Ally Kamwe alikuwa anazinduka leo ambapo Simba anafuzu. Alikuwa alale kule kule hospitali. Aga Khan Elsi alisajili kwa ajili ya kutibu mioyo ya wanayanga ambao itaenda kuvunjika. Walikuwa na jinasibu sana wakubwa, wanaweza wakamfunga sio hali kiko wapi. Tumeona jana wamechanganywa na ngano, wamekandwa. Na
Wamekandwa kimoja.
kando kimoja kwa sababu ya udogo wao. Simba maajabu ya kucheza na Ali, sisi ndo tunaweza. Tumeshacheza naye hapa, tumeenda kule kule kwa National Ali, tumeenda tumecheza na tumeweza kuwini matokeo. Kwa hiyo sisi hapa ndio wakubwa kwenye haya mashindano. Unajua Yanga yuko kwenye quality lakini sio class. Sisi hapa tuko kwenye ubora mkubwa sana Afrika. Huwezi kutufananisha na Yanga. Yanga wana kitu cha kujifunza kutoka kwetu. Sisi ni role model wao. Unajua siku zote ukishakuwa mtoto wa kwanza lazima ufanye kitu kizuri. Unapofanya kitu kizuri, mdogo wako ana kitu cha kuiga ambacho anakuiga kama kakake. Lakini ukiwa mtoto wa kwanza unavuta bangi kama huyo baba, unashinda kwenye makaburi unavuta bangi kama huyo jamaa. Mtoto wa pili aweza kufanya kitu chema. Yanga wameenda kufuzu katika hatua hii kwa sababu sisi ndio waanzilishi na wametuangalia sisi namna gani tunaweza kutumia kimataifa mbinu ambazo tunatumia kwenda kuweza kufuzu. Yanga sisi ndio role model wao hasa kwenye klabu bingwa. Naam.
Nyie ndio role model ya Young Africans kwenye klabu bingwa barani Afrika. Ni hatua ya robo finali mmeizoea, ni mara kama ya nne tayari mnafuzu, leo inakwenda kwa mara ya tano. Kama shabiki ungetamani kikosi chako kiwaje dhidi ya Jwaneng?
Benchika ana mfumo wake mama ambao wanaanza mabeki wanne. Baba Esther upande wa kulia kule, Shomi Zewe, Shomari Kapombe. Katikati pale beki wa AFCON, ndio beki pekee aliocheza AFCON. Achana nao walienda AFCON wakafunga magoli ya matobo. Enoch Inonga, Wo Ofieriko, Chefondo Maloni, huku Mohamed Hussein wanasema jiko la shamba linapokea kila kuni. Viungo wawili pale, Baba Kasari huyu nasemaga ni kivutio cha utalii, Fabrice Ngoma malaika wala. Ukienda mbele pale Sadio Putin Kanuti huyo jeuri, nadhani baada ya kumaliza soka lake Tanzania atarudi kwao kule awe mshauri wa jeshi kwenye masuala ya ulinzi, Kulia Kibu Denis Prosper, kushoto Chama Mwamba wa Lusaka. Pale mbele kuna mtu mmoja anaitwa Pa Umar Jobe. Shughuli wapo goli 7 nimeziona hapa.
Chuma saba.
Chuma 7, kamba 7. Yaani watalokota mpira kwenye nyavu mara 7 mfululizo. Naam.
Mimi nashukuru, kila la heri.
Asante pia. Asante.